Mtazamaji wa Global TV, tupo na Tupatupa, ni miongoni mwa wachambuzi wa soka na analifahamu soka vizuri kabisa. Ukiachana na soka hata basketball, mimi napendaga sana akiwa anazungumziaga kwenye upande wa basketball. Lakini leo bwana, tunachokiangalia tunaangalia zile dakika 90 za Aston Villa, lakini dakika 45 zile 10 za kipindi cha pili za Mbwana Ali Samatta. Tupatupa, tuzungumzie kwanza za Mbwana Samatta. 45 kipindi cha kwanza, 10 za kipindi cha pili, injury hiyo hapo, Mbwana Samatta yuko nje. Unazizungumziaje kwanza hizo dakika zake ambazo alizoweza kuingia leo katika fainali yake ya kwanza ya Carabao Cup?
Ya kwanza nimependa performance ya Mbwana Ali Samatta, namna alivyokuwa anacheza. Unajua watu wengi sana hasa kwa sisi wa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, tulikuwa tukiangalia kwa engo ya Mbwana Samatta ku score, kwa maana ya kufunga. Lakini mpira kuna vitu vingi sana. Ukiacha kufunga, unacheza vipi mpira tofauti na kufunga, kwa maana ya movement zako, unaisaidia vipi timu? Lakini ukiacha kuisaidia vipi timu, touch zako, unamiliki vipi mpira kwa namna moja au nyingine. Kwa siku ya kwanza Mbwana Samatta kucheza katika kikombe cha ligi Carabao, nimependa sana kwa namna ambavyo alikuwa na communicate na wenzake, Jack Grealish kule mbele pamoja na wengineo. Touch zake alikuwa ametulia, japo unaona kabisa mwenyewe alisema kwamba ligi ya England ama mpira wa England unahitaji kasi na fiziki tofauti na Belgium, France na Spain. Kwa hiyo ile kasi aliyoisema tumekutana nayo, tumeiona na yeye ameweza kukop nayo kwa muda mfupi sana. Umeona alikuwa anakimbia, lakini wakati mwingine anatoka namba 10 alipokuwepo kule juu, anakuja kukava hapa chini namba 8, anapambana, anachukua mali, anaanza moja, anazunguka, anatafuta position nzuri. Kama umeona kuna goli moja ambalo halikukubaliwa lilikuwa offside. Ni ukifuatilia vizuri kesho ile move, aliuona mpira ulipokuwepo, akauona umeenda kwa Jack Grealish, akauona ulipoenda, akajiposition mpaka anakutana nao mbele. Ni uwezo mzuri sana. Kwa hiyo mimi kikubwa nilichokuwa nakiangalia, nilikuwa naangalia movements na mijongeo, namna anavyotembea. Mpira ukiwa pale, yeye anakuwa wapi? Mpira ukiwa hapa, yeye anaenda wapi? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho mimi nilikiangalia. Nimekipenda sana. Speed yake ilikuwa nzuri, namna ambavyo alikuwa anakaa kwenye maeneo ilikuwa nzuri. Amepata nafasi mbili, lakini nafasi hizo ameshindwa kuzibadilisha kwa magoli kwa namna moja au nyingine. Inatokea kwenye mpira, sio kila nafasi unaipata unaibadili kwa goli. Kwa hiyo nadhani kwa wiki moja, wiki mbili zinazokuja, kuna kitu kikubwa sana tutakiona, kwa maana ya sasa lile jukumu lake la msingi la kubadilisha nafasi kuwa goli tutaliona. Hii leo alikuwa na kazi ya kuangalia, kusomana na wenzake ambao wamekuwa wakicheza nao, lakini kwa timu kama ya Aston Villa, kwa uwezo alioonyesha leo, kwa msaada wa mtu kama Jack na wengineo, kiwango kizuri sana ameonyesha. Kuna kitu kikubwa sana cha kukitumainia.
Sasa kuna mipira ambayo Watanzania wengi waliitamani kuiona, ile ambayo ilikuwa ikipigwa genki, mipira ile ya juu ambayo wengi walikuwa wanatamani kuiona kama angeweza kurukia vichwa kama ilivyokuwa kawaida yake, lakini kuna ile mipira ambayo kama tulioshuhudia, mpira mmoja ulipigwa akajaribu ikakataa mpira kuingia kwenye nyavu, ndio ikatokea hivyo. Lakini ile mipira imekuwa michache sana. Unazungumziaje pia hii? Je, ni safu ya kiungo inaonekana kuwa bado haijakaa sawa kwa upande wa Aston Villa au ni kitu gani ambacho kinaonekana bado hakijakaa vizuri pale?
Kuna dogo mmoja nilikuwa naangalia naye mpira hapa, alinichekesha sana. Aliniambia, kaka, umeona wazungu wanacheza wenyewe kwa wenyewe tu. Umeona wazungu wanacheza wenyewe kwa wenyewe tu. Sio kwamba wanacheza wenyewe kwa wenyewe. Kilichopo ni kwamba unapoingia sehemu, hata unapoingia kazini, mwezi wa kwanza hujui bosi gani wa kumfuata kumkopa. Umeelewa? Hujui ruhusa umuombe nani. Umeelewa? Mwezi wa pili ndo unajua, kama sina kitu hapa naingia kona hii, naenda nachukua hela. Kama hapa na dharura nafuata hivi. Ndo mpira nao uko hivyo hivyo. Kwa hiyo Mbwana ameingia pale, amekuta timu inacheza, kuna watu wana miaka mitatu, kuna kina Jack wale kina Grealish, umeelewa? Walishuka na timu, wamepanda nayo, wana coordination yao, wana mawasiliano yao. Kwa hiyo katoka nje huko, kaja akakuta watu tayari wana mawasiliano yao. Kwa hiyo ni ngumu sana wale watu ghafla ameingia pap kuweza kumsuti yeye moja kwa moja. Muda unavyoenda anasomana na wale watu. Wale watu nao wanamsoma Mbwana Samatta kwamba huyu mtu ana uwezo wa aina gani, nikimpa mpira wa eneo gani ataweza kufanyia kazi.
Kwa hiyo kama ulikuwa unaangalia mpira kwa makini, Jack ambaye alikuwa anaichezesha timu sana, alikuwa kila akipata mpira kwanza anaangalia wale watu ambao wamezoeana nao, si ndio bwana? Kwamba kuna mtu anakuja huku anamwekea, alafu anamwekea, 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 lakini siku zinavyoenda utaona anabadilika taratibu taratibu, anaanza kukop na Mbwana Samatta. Kwa hiyo mipira ambayo watu wanasema Mbwana leo hajaipata ya kichwa kama alivyowafunga Liverpool, baadaye ataipata kadri wanavyozidi kufanya mazoezi kwa pamoja, wanavyozidi kuishi kwa pamoja, vitu vitakaa sawa. Unajua mpira bwana ni kitu kimoja ambacho kinahitaji mazoea. Liverpool sasa hivi wanacheza vizuri sana. Mohamed Salah anapigiwa mpira na Fabinho, Mohamed Salah anampigia Firmino. Firmino kwa mazoea tu kwa mazoea tu alionayo anajua huu mpira ulivyokuja hapa, mimi nikiugusa kwa kisigino anaukuta Sadio Mane.
Bosa.
Yaani yale ni inakuwepo kichwani kwa spidi ya Sadio Mane ninayoiona mazoezini, kwa spidi ya Sadio Mane ninayoiona kwenye mechi nyingine, huu mpira mimi nikiugusa hapa ataukuta kule. Unaona? Kwa hiyo ni mazoea. Mbwana Samatta naye tafika sehemu yule Jack anajua kabisa hii mali nilionayo mguuni, kuna sehemu nikiiweka inamkuta mtu anaenda anafanya nayo kazi. Kama umeona Jack amecheza vizuri sana na mtu mmoja anaitwa Targett, alikuwa anacheza naye vizuri sana, wameshazoeana. Kwa hiyo mazoea yatakavyokuwa baadaye utakuja kuona Samatta naye anapokea mipira mizuri kama alivyokuwa anapokea KRC Genk. Kwa hiyo mimi nasema mwanzo mzuri sana ile.
Sawa sawa. Swali langu la mwisho, wametoka leo kwenye Carabao Cup, hatimaye wametinga katika hatua ya fainali. Hatujajua Man City au Manchester United nani atakayetinga katika fainali hiyo. Tuelekee kwenye upande wa ligi. Anaenda kukutana na Bournemouth katika mchezo wake wa ligi kuu. Pia mchezo huu unauzungumziaje? Leicester City tunawajua ni wagumu, lakini kwa kiwango cha Bournemouth unadhani Samatta akiweza kupata zile dakika 45 tena za kipindi cha kwanza na za nyongeza zile, kuna kitu ambacho tutegemee?
Unajua mpira ni mchezo, kwa bahati mbaya mpira ni mchezo ambao hauwezi kutabiri moja kwa moja kwamba kitu gani kitatokea, lakini naiona nafasi ya Mbwana Samatta kufanya vizuri. Ingawa Bournemouth ni timu ambayo nayo ina struggle, najua ina hali mbaya kwa hivi karibuni, wamekuwa wakipambana wapande juu, wakae katika maeneo mazuri. Kwa hiyo timu ambayo inapambana ikae sehemu nzuri mara nyingi sana inakuwaga ngumu, wakati mwingine tofauti hata na timu ambayo tayari iko sehemu nzuri. Kwa hiyo ni timu ngumu wanayoenda kukutana nayo, timu ambayo inahitaji ushindi. Umeelewa bwana? Aston Villa ni timu ambayo nayo iko nafasi ya 16, inapambana, inataka kuja juu, inatafuta ushindi. Kwa hiyo ni mechi ambayo wenyewe wataalamu wanasema it's a open game, mechi ya wazi. Kitu cha huyu anataka ashambulie, huyu anataka ashambulie. Hakuna mtu anayetaka kubaki nyuma ya ukuta. Kwa hiyo naiona mechi nzuri sana. Kwa mazoezi ambayo watafanya kutoka mechi ya leo mpaka mechi hiyo, nadhani combination ama chemistry itaendelea kuwa vizuri zaidi, na pale mbele patazidi kupakwa mafuta kama sio mlenda, kwa maana ya kuteleza zaidi, ili Mbwana Samatta awe na nafasi nzuri sana ya kuscore, lakini pia na wachezaji wengine wa Aston Villa. Kwa hiyo naitazama kama mechi ambayo itakuwa ngumu kwa sababu timu zote zina struggle kupanda juu, lakini naiona vile vile ni mechi ambayo kama Mbwana Samatta atapata nafasi itakuwa nafasi nzuri sana.
Okay. Na mimi nimshukuru tu James Andre Tupatupa kwa time yake aliyoweza kunipa kwa kuweza kufanya exclusive hii. Mpira is like kama vile watangazaji, na watangazaji ni sawa sawa na mpira. Mimi nikiweza kusema kwamba James Tupatupa ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuniinspire na mimi, kama vile Messi unavyomuona Thierry Henry, unavyomuona Mbappe aliweza kupiga picha na baadhi ya wachezaji wengine ambao leo hii amewakuta kwenye game, alikadhalika hata mimi pia. Jina langu naitwa Aaron Felix. Hii hapa ni Global TV, nyuma kamera alikopo Hilary Daudi alikuwa akihakikisha kila kitu kinakaa sawa. Asante sana James Tupatupa, nikutakia siku njema tu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa Njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.